Mtetezi wa mashoga Marekani ni askofu ambaye ameenda kuwaombea mashoga. Yaani huyu askofu anamsihi Trump awalinde mashoga. Hivi kama mtetezi wa mashoga ni askofu, ni kitu gani kinakuja katika kichwa chako kwamba Marekani dini ni kitu gani? Yaani, I mean, mpaka nakosa hata maneno ya kusema. Ukristo wa Marekani ukoje yani? Ni Ukristo wa Mungu kweli? Unajua kuna mtu atakuja hapa ataniambia ishu ya haki za binadamu. Kabla sijaongea sana, nataka tumsikilize huyu mchungaji bishop. Kwanza ni bishop, sijui ni bishop wa kike ni wa kiume, sauti yake mimi inanipa kigagaziko kwa sababu kumbuka Marekani ina jinsia tano. Marekani sio nchi ya jinsia mbili kama sisi huko kwetu Afrika. Marekani ni nchi yenye jinsia zaidi ya mbili. Na pia Marekani ukiwa unaongea na mwenzako masuala labda ya kazi au chochote, alafu ukagusia issue ya jinsia, unabaguliwa. Hebu msikilize kwanza huyu mchungaji afu tutaongea zaidi.
Let me make one final plea, Mr. President. Millions have put their trust in you, and as you told the nation yesterday, you have felt the providential hand of a loving God. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and meat packing plants, who wash the dishes after we eat in restaurants and work the night shifts in hospitals, they may not be citizens or have the proper documentation, but the vast majority of immigrants are not criminals. They pay taxes and are good neighbors. They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, gurdwara, and temples. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities.
Kwanza mchungaji ameanza kwa katika jina la Bwana. Unajua katika nchi zetu za Kiafrika wazungu walivyokuja walifanikiwa kutuchezea akili zetu kwamba akili yako ikiwa ina be programmed katika jina la Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na Maria, kwa sisi wa Kilimanjaro Yesu na Maria, yani ni ngumu kukataa hiyo programu isiingie akilini mwako. Yaani mpaka uje ugundue kwamba hii programu ilikuwa ni ya kunitafuna mimi na sio ya kunifaidisha mimi. It's too late. Sasa Trump ana be programmed ya akili yake katika jina la Mungu kabisa kwamba linda, tetea mashoga, wasagaji, matransgender na wakimbizi. Wakimbizi a little bit it sound, kwa sababu Marekani haiwezi kuenda pasipo wakimbizi, na yeye mwenyewe amekiri kwamba nchi yetu ukienda restaurant, ukienda mashambani huko wapi, kuna wakimbizi wanatufanyia sisi kazi na wanalipa kodi. Mheshimiwa Rais walinde. Lakini hili la mashoga, wasagaji, ndugu zanguni, turudi kwa Mungu kwanza. Ukija kwa swala la haki za binadamu, anayetufundisha tabia mbaya katika swala la haki za binadamu ni Mungu aliyewaua wana wa Israeli kwa kutokumheshimu. When you disrespect God's law, what follows is severe or harsh punishment. Hiyo kwa Mungu iko wazi. Ukiona mtu anakuhubiria uhuru katika kumdisrespect Mungu, huyo ni shetani. Kwa sababu hiyo ndio gia hata shetani aliingia nayo kwa kina Adamu na Eva, kwamba uhuru. Why don't you eat this fruit? Kwa nini msile hili tunda? Ni kitu gani nataka kusema? Ukristo wa Marekani na Ukristo wa sehemu nyingine ni tofauti. Na haya maneno alisema Scott Ritter, akasema Russian Christianity and American Christianity is different. Dini ni nini? Dini ni utamaduni unao reflect utamaduni wa sehemu fulani. Dini sio utamaduni unao reflect tabia za Mungu kama tunavyodanganywaga. Russian Christianity reflect Russian culture. American Christianity reflect American culture. Period. In Africa, we need to create our own way of Christianity, like promoting polygamy. Because when this white came, they find we were practicing polygamy. What's wrong with polygamy? Anyway, nirudi kwanza kwenye hii issue ninayozungumzia kwa sababu nishapagawa hapa. Wamarekani wana display sasa, huu ndio mwisho wa dunia kabisa. Yaani mchungaji ndo anawatetea mashoga. Imagine Trump akachukua hii policy akaruka nayo akaifanyia kazi. Unajua Trump kichwani mwake atumie utamaduni gani kuweza kupambana na China na Russia. Sasa asipokemea ushoga na usagaji unaoharibu kizazi cha Marekani, atapambanaje na Urusi na China?
Huyu mchungaji haelewi chochote, amejazwa ule Umarekani fake kwamba everything is under control. Mchungaji, bishop, I don't know you. The only method to save America is to go back to the original God, not fake God you are serving, Mr. Bishop. Huyo Mungu wenu wa kutetea mashoga na masagaji ni Mungu gani? Biblia ipi mnasomaga wa Marekani? Lakini ndugu zanguni, hawa wachungaji wanaotumikia makanisa ya Kimarekani mnawajuaga. Wiki mbili yuko kanisa nyumba, yuko nchini, wiki mbili kaenda Marekani. Ukisikia kanisa lolote limepokea wachungaji kutoka Marekani au Ulaya, ndo hayo makanisa ya kutetea ushoga na usagaji. Ukristo wa Marekani ndo ule unaopromote DEI, Diversity, Equity and Inclusion au inclusivity. Yaani ukisikia kanisa linahubiri masuala ya inclusivity, mimi nishawahi kwenda mara moja haya makanisa. Mnaanza kudiscuss haki sawa kanisani, hilo kanisa mtoe mwanao toka quick fast, kwa sababu haki sawa hata kwa Mungu hakuna. Iko clear kabisa, haki sawa hata kwa Mungu haipo. Mwanamke ana majukumu yake, mwanaume ana majukumu yake. Ndugu zanguni, unajua Tundamani aliwahi kuimba akasema, ukiwa na hela hata ukijiita Mungu watu watakukubali. Sasa ndio haya makanisa yetu hapa nchini yanayopokeaga pesa kutoka Marekani na kupreach everything is okay, everything is good, kwa sababu hawa wachungaji wanavaa suti za milioni 10, milioni 20. Kasikiliza interview ya mchungaji yule Kikeke alimhoji yule wa Arusha, Joe Devi, sijui Joe Devi, anakuambia utapataje hata suti ya dola 1,000? Yaani dola 1,000 anahitaji kama ni hela ndogo kwa Mtanzania wa kawaida. Ile interview ndio reveal hawa jamaa walivyo, ni they are satanic linked churches. You know, Satan is all about money and partying, man. So ukiona mchungaji anakuhubiria party, kupendeza, that is Satan. Kwa sababu nenda turudi nyuma kwenye kwa pale Eden, ni kitu gani shetani alimhubiria Adamu na Eva? Kwamba wakila they gonna enjoy, they gonna party. Ndugu zanguni, vitu vingine vinahitaji akili ndogo sana kujua Marekani ni taifa gani, au haya makanisa yanatuhubiriaga nini, haya makanisa ya kisasa. Siku mbili tu huyu ni mchungaji, ni askofu. Kina Masanja. Siku mbili yuko Marekani, siku mbili yuko Tanzania. What do they bring to us from America? Injili ya America ambayo ina promote ushoga na usagaji. Yeah, American gospel promote lesbian, gay, transgender, all that stuff. Respect mambo ya DEI, diversity, equity and inclusivity, inclusion. Ndugu yangu, mvunjaji mkuu wa haki za binadamu ni Mungu. Kasome Biblia yako. Linapokuja swala la kumheshimu Mungu na taratibu zake alizoliweka, ni lazima uvunje haki za binadamu.
Mr. President, what did you think of the sermon? What did you think of the sermon?
What?
What did you think of the
What did you think? Did you like it? Did you find it exciting? Not too exciting, was it? I didn't think it was a good service, no. Thank you very much.
Thank you, press. Thank you, press.
They can do much better.
Elimika, usiwe msomi.